Wakati kampeni za urais zikiendelea kila kona ya nchi, chama cha ACT Wazalendo nacho kinazindua ilani ya uchaguzi Zanzibar, ambayo ndiyo dira ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu. Mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni mgombea urais wa Zanzibar, Othman Masoud Othman, anaeleza misingi muhimu ambayo ilani hiyo inapanga kutekeleza kwa mwaka 2025 – 2030.
Kuchochea uchumi kupitia kilimo na uvuvi wa kisasa, utalii wa staha, ujasiriamali na viwanda kwa kuongeza thamani ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kuimarisha mapambano dhidi ya ufisadi na rushwa na kuimarisha utawala wa sheria na thamani ya fedha za umma.
Aidha, mgombea huyo akabainisha vipaumbele vya ilani hiyo.
Kufanya mapitio ya mkataba wa muungano na mabadiliko ya katiba zote mbili. Pili, utengamano wa kijamii na utamaduni, kurasimisha juhudi za maridhiano na kuongoza mageuzi katika mafunzo ya maadili na malezi ya watoto.
Naye mwenyekiti wa kamati ya ilani Profesa Omar Fakih akaweka wazi mwelekeo wa ilani hiyo.
Mageuzi ya kikodi, mageuzi ya pensheni na hifadhi ya jamii, na mageuzi ya kilimo, uchumi na biashara. Na suala la mwisho ambalo limetajwa katika ilani hii na kuwekewa utaratibu wake ni kwenye teknolojia na maendeleo endelevu.
Ilani hiyo ina sura 33 ambazo zimegusia maeneo mbalimbali ambayo yatatekelezwa iwapo chama hicho kitapewa ridhaa na wananchi kuiongoza Zanzibar kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29 mwaka huu. Ali Isa, Azam News, Unguja.